Servir en ta présence.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Wild Zone Media? Ebana, sisi kwa upande wetu tuko poa kabisa. Katika video hii tumekuletea matukio 7 ya kutisha yaliyofanikiwa kunaswa kwenye kamera katika nyumba za kuabudia hususan misikitini na makanisani. Lakini kama ndo mara kwanza yako kutembelea katika channel hii, basi cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandika subscribe chini ya video hii na kuwasha notification pia na kushare na wana, ili pindi tutakapopandisha video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. And then jiandae. Video hii ilifanikiwa kupostiwa na kijana mmoja katika mtandao wa TikTok. Kijana huyo alisema kwamba siku hiyo alikuwa anapita katika majumba ambayo yalikuwa ameachwa kwa muda mrefu, huku akiwa anarekodi na simu yake. Mara ghafla akaona kulikuwa kuna kijana mmoja ambaye alikuwa nyuma ya jengo hilo, huku akiwa kama amechizika ama ameingiliwa na mapepo. Watch. Did you see that? Video ile ilimuonesha kijana mmoja ambaye alifanana na kijana mmoja ambaye niliwahi kumposti katika video zilizopita. Video hiyo ilimuonesha kijana yule alikuwa kama anaangalia huku akiwa anachama mdomo wake, hatukujua alikuwa anamaanisha nini. Kijana yule alishangaa sana kumuona kijana huyo akiwa yuko eneo hilo peke yake, huku akiwa anatoa macho akikosa nini cha kufanya. Na ndipo kijana yule alipoona hivyo akaona akimbie eneo hilo kwa sababu kitu alichokiona kilikuwa sio cha kawaida. Kijana yule baada ya kuposti video hiyo alipokea maoni mengi kutoka kwa watu walioitazama. Kuna baadhi ya watu wao walisema kwamba huenda kijana huyu ameingiliwa na majini, na kuna wengine wakasema kwamba huenda kijana huyu ni kichaa tu. Je, kwa upande wako unafikiri nini? Je, kijana huyu ni mapepo yamemwingia ama ana ukichaa tu? We leave it to you. Video hii ilifanikiwa kurekodiwa na kijana mmoja ambaye siku hiyo alikuwa ameenda msikitini nyakati za usiku wa manane kuswali. Mara ghafla akaona kulikuwa kuna mtu mmoja ambaye alikuwa anaswali peke yake usiku huo wa manane, na ndipo alipochukua simu yake akaanza kumrekodi. Watch. Je, umemuona kiumbe huyu? Kijana huyo alipofika hapo msikitini alistuka sana kumwona mtu yule akiwa anaswali peke yake, alafu cha ajabu mtu yule alikuwa ni mrefu sana. Angalia vizuri. Mtu huyo ambaye alikuwa anaswali eneo hilo, inaonekana mtu yule ni mrefu sana kiasi kwamba alikuwa anafikia mpaka floor ya juu. Je, kwa upande wako unafikiri nini? Maana kijana yule alipotoka hapo aliamua kuposti video hiyo na alipokea maoni mengi kutoka kwa watu waliotazama. Kuna baadhi ya watu walisema kwamba huenda ni jini ambalo lilikuja kuswali eneo hilo, na kuna wengine wakasema kwamba huenda tu ni mtu mrefu alikuja kuswali eneo hilo. Je, kwa upande wako unafikiri nini kinachoendelea hapa? Je, huyo ni jini ama ni mtu tu? Video hii ilifanikiwa kurekodiwa katika kanisa la Kikatholiki.
Video hiyo ilimuonyesha padri alikuwa anaombea mkate, na ndipo katika hali ya ajabu ikaonekana sahani lile ambalo lilikuwepo mkate ikaanza kuelea. Observe.
Tu nous as choisis pour servir en ta présence.
Umeona kilichotokea? Angalia vizuri. Muda padri alipokuwa anaombea mkate huo, mara ghafla sahani ile ikaanza kuelea angani. Ilipanda kama sentimita 2 hivi, kisha ikawa inaelea kwa eneo hilo hilo bila kutoka, na baada ya muda ikarudi chini. Tazama vizuri. Did you see that? Video hiyo ilifanikiwa kurekodiwa mnamo mwaka 2005. Video hiyo kiukweli iliwastua watu wengi baada ya kupostiwa, maana kuna baadhi ya watu walisema kwamba hii imewezekana vipi na vipi kuhusu jini lile ambalo lilionekana lipo nyuma yao na kisha baada ya muda likapotea. Je, yule ni mtu aliyeamua kuvaa kinyago? Kwa upande wako unafikiri nini na imewezekana vipi kwa sahani lile kuweza kuelea angani? Drop your comment. Video hii ilifanikiwa kurekodiwa na kijana mmoja ambaye siku hiyo alikuwa anapita porini. Mara ghafla akaona kiumbe wa ajabu ambaye alikuwa amejificha nyuma ya mti mmoja, na ndipo alipochukua simu yake akaanza kurekodi. Tazama. Je, umemuona kiumbe huyu? Tazama vizuri video hiyo. Ukiangalia video hiyo vizuri, kijana yule alipozoom mbele zaidi, ilionekana kiumbe yule ni kama binadamu ambaye alikuwa amesimama kwa miguu na mikono, na kisha kichwani kwake kulikuwa kama kuna mapembe. Did you see? Na ndipo kiumbe yule baada ya kumuona kijana yule alipokuwa anamrekodi, kiumbe yule akapotelea huko porini. Je, kwa upande wako unafikiri ni kiumbe gani hichi? Video hii ilifanikiwa kurekodiwa na kijana mmoja ambaye siku hiyo alikuwa anapita kwenye sanamu la Yesu ambalo lilikuwa limebeba msalaba, na ndipo kijana yule akawa amechukua simu yake akawa anarekodi sanamu lile, na ndipo katika hali ya ajabu ikaonekana sanamu lile lina move. Watch. Video hii ilifanikiwa kurekodiwa huko Mexico. Kulikuwa kuna kijana mmoja ambaye alikuwa anapita nje huku akiwa anaangalia sanamu hilo la Yesu, na ndipo akaona achukue simu yake aanze kurekodi sanamu hilo, na ndipo katika hali ya ajabu ikaonekana sanamu lile lina move kichwa chake. Kijana yule alistuka sana, na ndipo akaona aposti video hiyo, akauliza watu, je, imewezekana vipi sanamu hilo liweze kujongea? Kuna baadhi ya watu ambao walikuja na majibu, wengine wakasema kwamba huenda sanamu hilo limetengenezwa kwa matilio ambayo huenda yakipigwa na jua kwa muda mrefu yanaweza kujongea, yani yanaweza kuexpand, hivyo kichwa chake kinaweza kuonekana kimemove. Na wengine wakasema kwamba huenda kuna kitu ambacho hakipo sawa. Je, kwa upande wako unafikiri nini na kwa nini sanamu hilo liweze kumove kichwa chake? Je, kuna kitu ambacho hakipo sawa ama ni matilio tu yaliyotumika kujenga sanamu hilo? We leave it to you.
Video hii ilifanikiwa kurekodiwa na kijana mmoja ambaye siku hiyo alikuwa ameenda kutalii maeneo ya huko milimani na kulikuwa kuna mapango mengi sana. Kijana yule alipokwenda kutalii alikuwa anarekodi kila kitu, na ndipo alipofika katika pango moja akashangaa kunasa kiumbe hiki. Kijana yule alipofika eneo hilo alishangaa kuona kulikuwa kuna kiumbe kidogo ambacho kilikuwa kinatoka kwenye pango hilo, na kiumbe huyo ilionekana ni kama alien ambaye alikuwa ana umbo la binadamu huku akitembea kwa miguu tu akiwa anakuja taratibu. Kijana yule alistuka sana na ndipo akaona akimbie eneo hilo kwa sababu alikuwa sio jambo la kawaida kwa kukutana na kiumbe huyo, na ni kitu ambacho alikuwa hajategemea kabisa. Kijana yule alipofika nyumbani aliamua kuposti video hiyo, na kuna baadhi ya watu walisema kwamba kijana yule alifanikiwa kurekodi alien, na kuna wengine wakasema kwamba huenda mtoto yule huenda ni mtoto wa jini ambaye alikuwa anaishi kwenye pango hilo. Je, kwa upande wako unafikiri ni kiumbe gani? Je, ni alien ama video hiyo imeeditiwa? Drop your comment. Kwa leo nafikiri tuishie hapa. Ebana, matukio ya kutisha yako mengi sana. Sasa kama unaenjoy video zetu, basi cha kufanya ni wewe kuweza kulike video hii na kubonyeza alama nyekundu zilizoandika subscribe chini ya video hii na kuwasha notification, pia na kushare na wana, ili pindi tutakapopandisha video zetu mpya basi msiweze kupitwa. Kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Tukutane katika video ijayo, na pia tunawatakia siku njema. Bye bye.